Kutokea Tanzania mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Mechi nashukuru Mungu tumetoka salama, tumepambana vya kutosha. Kwa matokeo hayo wote namshukuru Mungu. Ni mbinu tu za makocha wote jinsi walivyopanga wachezaji wa timu zote, makocha ndio tumetoka masuluhu kama hilo tuliopata. Mashabiki wetu tuliwaambia tokea mwanzo, tumejipanga tokea mwanzo. Ligi unaanza tokea ukiwa mazoezini na jinsi mnavyojipanga. Tumejipanga vizuri na hichi ndio tulichofanikiwa kukipata. Tunashukuru. Hii si kwa point kubwa sana sababu tukiwa ugenini.
Umeonaje kikosi cha Yanga?
Kikosi vyote viko vizuri. Sema ndio hivyo tu, mbinu tu tumewashinda mbinu na sisi tumepata draw, sisi tukotegemea draw ama kushinda, lakini tumepata draw, sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Labda niseme mechi ilikuwa ngumu ukizingatia tunacheza na mabingwa watetezi na sisi alikadhalika tulikuwa tunaongoza ligi. Sasa wao walikuwa wanatafuta jinsi gani ya kupata pointi tatu muhimu, lakini na sisi tunajua tunacheza away. Tumejitahidi kucheza kadri ya uwezo wetu tafuta ushindi, lakini imeshindikana, tumepata draw kama mlivyoona, tunashukuru Mungu.
Kwa jina naitwa Lidembe Rashidi, ni mshabiki wa Yanga, ila kwa mechi ya leo kwa kifupi, yani kocha wetu uwezo wake bado ni mdogo sana yani. Yaani uwezo wake ni mdogo kwa sababu angalia timu yetu na defense, tuko nyumbani tuna defense, yani tunajilinda sana, tunatumia viungo wengi, ushanielewa? Na kama tukiangalia Yanga tuna mawinga tunayo kama mtu Mwashuya, tunayo mtu kama yule dogo wanamuita nani dogo, na dogo moja akatokea bika pandisha na jezi namba 4, umeona? Ni dogo mzuri, tuna mawinga wazuri wa kuchezesha timu. Ukiangalia tunajilinda sana, ilikuwa ina sababu ya kumtoa yule kiungo alikuwa anaitwa nani sio Alefali Daudi, akaja kumuingiza nani Kamusoke, na maana bado ingetakiwa pale alivyotoka nani Alefali Daudi ingebidi aingie Mwashuya kwa sababu timu ingebidi iwe na kasi. Sasa timu ilikuwa inacheza kwa mfumo wa kujilinda. Sasa kwa hali hatuwezi tukafika kwa sababu angalia mechi za nyumbani tuna defense, mechi ya pili tunatoa sare. Je, ugenini itakuwaje? Na ligi sasa hivi ngumu.
Ukipewa nafasi ya kumshauri kocha utamshauri nini?
Niki nafasi ya kumpa kocha ni kama napewa nafasi ya kumshauri kocha, kocha anabidi atumie mawinga, asitumie viungo wengi, kwa sababu unavyotumia viungo wengi ina maana tunakuwa tunajilinda. Umeona, mpira unatakiwa tushambulie. Unapokuwa nyumbani unatakiwa ushambulie, unapokuwa ugenini ndio unaweza kucheza mpira wa kujilinda. Nyumbani unatakiwa ufunguke upate ushindi.
Jina naitwa Heke Baba, ni shabiki wa Young Africans. Kwa kweli, kwa ujumla mechi ya leo ilikuwa ni nzuri, ilikuwa ni ya kuridhisha. Isipokuwa makosa yetu tuliyotumia ni washambuliaji. Washambuliaji wetu hawakuwa makini, tulitengeneza nafasi lakini hakuweza kuzitumia. Kwa hiyo kwa ujumla sisi tunataka tuiunge mkono timu yetu, tuwajenge wachezaji wetu. Wakifika kwenye eneo ambalo ni sahihi katika kulitumia, watulie, wakae kwa utulivu, wafanye kweli. Timu bado ni nzuri, iko vizuri, na imani tunakoelekea. Kocha shaona mapungufu yake, atafanyia kazi, hatimaye tutafanya vizuri.
Kocha akakosea wapi?
Kocha nafikiri yeye kidogo amekariri wachezaji. Nina imani Light angeweka wale vijana, kwa mfano Mwashiuya angemweka na Martin, nafikiri mchezo ungekuwa ni mzuri. Wale vijana bado ni damu changa, wanakimbiza, ni wepesi. Kwa hiyo kwa mechi ya leo nina imani angeweka wale vijana, hatimaye tungepata ushindi.
Na ukipewa nafasi ya kumshauri kocha utamwambia nini?
Ningepewa mimi nafasi ya kumshauri kocha, ningemshauri kwamba asikariri majina ya kina Donald Ngoma. Hasa Donald Ngoma naona kasi yake imepungua sana. Ajaribu mfumo wa kuwaachia nafasi, awape nafasi vijana wakina Mwashuya, wakina Martin, wajaribu kusakata kabumbu.
Mimi jina langu Mtoro Mohamed Mgana, nakaa Mbagala Mwanamtoti. Kikosi cha leo cha Yanga kwa kweli kilikuwa kizuri sana, kimecheza vizuri, wamejitahidi, isipokuwa tu kwa mchezaji wetu Chirwa leo kidogo mpira ulimkataa, lakini kocha hakumtoa, hakumbadilisha, amecheza mpaka mwisho. Ilistahili amtoe yule mapema, lakini hakumtoa. Kwa hivyo
Kocha amekosea wapi katika kikosi cha leo alichokipanga? Kocha amekosea wapi katika kikosi cha leo alichokipanga? Amekosea wapi?
Amekosea kumweka Chirwa kucheza kipindi mwanzo mpaka mwisho. Ilitakiwa amtoe mapema kwa sababu mpira leo umemkataa.
Vipi, mbona mashabiki wanalalamika sana kwamba nini Yanga leo haijacheza vizuri, kwa nini?
Wamecheza vizuri lakini mpira una siku na siku, lakini kwa kweli Yanga wamejitahidi. Tungefungwa lakini beki ilikuwa mzuri, isipokuwa tu umaliziaji kama nini Umaliziaji tumekosa goli la wazi kabisa lile, Yule Juma Mahazi amekosa goli pale. Hicho kitu kwa kweli ndio kilichoniuzi mimi.
Vodacom kazi ni kwako ndo wadhamini wakubwa kabisa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ambapo tumeshuhudia leo mchezo kati ya Yanga na Mtibwa Sugar kutoka suluhu ya bila kufungana. Kupitia Global TV Online unapata matangazo haya kabisa ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na kwaheri.
Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando, vijana kuperuzi kivyovyote utakavyo.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Pata Tena Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
pindua unit. pindua unit.
Uhuru ni wako, MB na dakika, peruzi utakavyo, pindua upendavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi. Pindua pindua, pindua pindua, pindua pindua.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.